Karibu sana katika mahojiano yetu na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tunafahamu kwamba umekuja kwenye Baraza Kuu, lakini pia miongoni mwa vitu mbalimbali vitakavyojadiliwa kwenye Baraza Kuu kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya majadiliano kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hali ilivyo ya usalama huko. Wakati mnaunganisha nguvu kwa ajili ya kuisaidia DRC, Sudani nayo mwaka jana kwenye mahojiano ulituambia iliomba kuingia. Miezi 5 sasa ipo kwenye mzozo. Nayo ikoje?
Kweli waliomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mimi naona hiyo shida za hiyo kanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki zitaondoka wakati sisi tutaendelea kuwa na jumuiya kubwa, tuipanue ile jumuiya. Hizi nchi zote zijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki, tutakuwa na jumuiya nzito, iko na nguvu na sauti kubwa. Na kwa mfano sasa Sudan ingekuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ingekuwa ni rahisi sana kuwasaidia, lakini sasa hivi wako nje ya jumuiya, hatuna uwezo. Kwa mfano DRC ilipata changamoto na sasa tuko DRC. Sababu gani tuko DRC? Sababu DRC ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hizo nchi zote ukiziangalia zile Sudan, Ethiopia, Djibouti, zote zikijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutakuwa na uwezekano kuwa tuko na jumuiya iko na nguvu, na ikiwa tunapata changamoto yoyote, kwa pamoja tutaweza kuzitatua zile changamoto. Na hiyo ndio naona kama ndio maono yetu na maono ya viongozi wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba kuona tumekuwa na jumuiya kubwa na nzito kabisa.
Tukitoka kwenye masuala ya ulinzi na usalama, twende kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, pamoja na kupigia chepuo kuendeleza haya malengo, lakini pia anasema hizi kanda zitasaidia sana kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Uzuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia iko barani Afrika, kwa hiyo mna malengo pia ya kufikia 2030 na 2063. Mnafanya nini? Kwa sababu bado tukiangalia malengo mengi yapo nyuma.
Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ukiangalia mikakati yetu ya maendeleo endelevu iko mstari wa mbele, na ukiangalia vikao vyote vya baraza la mawaziri lakini wakuu wa nchi tumeiweka mbele zaidi. Na ukiangalia haswa mambo ya unaita tabia ya nchi ama ile climate change, mabadiliko ya tabia nchi, ukiangalia hiyo ni namba 13 katika SDG naona hiyo tumeweka kipaumbele.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Wiki mbili zilizopita tulikuwa na kikao katika Nairobi kule Kenya, na pia tukawa na mambo ya kikao kingine kule Dar es Salaam, na wakuu wa nchi wakasema hili ni jambo la muhimu sana, sababu inahusu mambo ya vyakula vya wananchi, hali ya hewa iko namna gani. Lakini sasa tukisema mambo ya SDG na ulimwengu mzima, hawezi ukaangalia kwa mfano nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki ama nchi za bara la Afrika na nchi za kwingine kama ziko sawa, kuna utofauti kubwa sana. Hawa wameendelea sana, sisi bado tuko na zile shida za kimsingi. Kwa hivyo naona wakiangalia SDG haswa zile nchi zimeendelea, wachangie kusaidia nchi za bara la Afrika, wachangie na kusaidia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio tuwe sawa at least
Kama wasipochangia, ina maana nyinyi wenyewe hamtaweza kuzitimiza, kwa sababu bado kuna mambo mengi, kuna mabadiliko ya tabia nchi, lazima na wao wachangie, na wanasema kwamba wao ndio ambao dunia inasema wao ndio wanasababisha.
kuchangia lakini wanasababisha, hao ndio wanasababisha, na ndio tunasema ikiwa mnasababisha
Sawa, lakini masuala kama elimu ni masuala yenu nyinyi wenyewe kama Afrika Mashariki na wananchi wenu.
lakini ukiangalia mambo ya elimu, mambo ya chakula, yote inakuwa affected na mambo ya tabia nchi, na hiyo na kina nani wanachangia sana ni hizi nchi zimeendelea. Kwa hivyo vizuri pia wachangie kwa hela, ndio sababu sasa nchi zetu bado zisipate nguvu. Kwa hivyo mimi naona kwamba kuna kazi nyingi itakenda kufanywa na zile nchi zimeendelea sana kusaidiana na nchi zetu. Upande wetu tunajitahidi, lakini sasa kujitahidi namna gani ikiwa watu wanaenda bila chakula, watu wako na njaa, mambo mengi tu. Na ni sababu gani? Ni haswa ni sababu watu hawapati mvua ya kutosha, sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Watu hawapati chakula sababu ya hayo hayo. Kwa hivyo mimi naona nchi zimeendelea ziweke wazi kabisa mipangilio ya kusaidia nchi zetu haswa katika bara la Afrika.
Nakushukuru sana.
Asante.